Furahisha sana kwenye mchezo wa leo dhidi ya Mbeya City.
Kilichonifurahisha zaidi aina ya uchezaji wa mwalimu jinsi alivyo hapa, approach jinsi ya kucheza. Hiyo imenifurahisha sana. Wamecheza kwamba ukipata matokeo usihangaike tena. Maana mbeleni tuna mechi ngumu zaidi. Tuna mechi ngumu zaidi. Kwa hiyo kinachotakiwa ukishapata goli, wachezaji wacheze kwa relax. Hilo sio kaumia kafanya nini. Ndio kitu kilichotokea leo. Baada ya goli hujaona hakuna fatiki tena iliyofanyika. Ni kwamba watu walikuwa wanacheza kwa relax.
Tunasikia Chama anasemwa semwa kwamba baada tu ya kusaini mkataba huyo haonekani tena kiwanjani.
Si kweli, bado mchango wa Chama ni mkubwa tu.
Ametoa assist.
Tena bado katoka kwenye injury, lakini bado umuhimu wa Chama ndani ya Simba unaonekana, na bado anaonekana ndio icon ya Simba. Uwepo wake ndio kila kitu kinabadilika ndani ya Simba. Chama alitoka akaenda Yanga, akatoka akaenda Singida. Simba ilifanya vizuri. Aliporudi tu amerudi na mizizi yote. Simba inang'aa. Kwa hiyo Chama ni kama alivyopita Okwi. Ni wachezaji ambao wameacha alama ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Chama tunaendelea kumheshimu siku zote kwamba ni mtu ambaye ametoa mchango mkubwa ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Yeah.
Michezo ya Simba iliyosalia ni dhidi ya baada ya hapa sasa safari ni Morogoro, baada ya kumalizika michezo ya FA. Safari ni Morogoro dhidi ya Mtibwa, baada ya hapo na Singida Black Star, mechi ya mwisho na KMC. Mechi ngumu ipi hapa?
Hakuna mechi ngumu ilikuwa ya leo. Hii ya leo ndio ilikuwa tafu, ndio mechi ambayo hata mimi mwenyewe nilikaa kwenye kiti hapo na kuzunguka mara mbili mbili. Ni mechi ambayo kwa naona muda wote labda wewe inaweza ikarudi. Ni mechi ambayo najua tunaweza tukafungwa. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Lakini nashukuru Mungu tumeweza kupata ushindi wa point 3 ambao umetuweka juu tukiwa tunaongoza ligi. Unajua watu wanajisahau mpaka sasa hivi. Yanga anaongoza kwa pointi 2, hakuna. Anayeongoza ligi ni Simba. Simba ndio anaongoza ligi. Ya kesho tunamwachia Mungu. Ya leo anayeongoza ligi ni Simba Sports Club. Ndio anayeongoza ligi ya Tanzania mpaka mida hii tunaenda mitamboni. Yeah.
Sawa, wanasema lazima matarajio pia yaendane na wastani wa namna ambavyo unaweka makisio. Zungumza na wanasimba, ikitokea Yanga hajapoteza mchezo wowote sasa nakawa bingwa tena kwa mara ya 5, wewe kama mchungaji unawaambia nini wanasimba? Maana mwaka wa 5 mfululizo.
Kwanza kama itakuja kutokea hivyo. Kwanza mimi naogopa kwa sababu nikiisemea itakuwa hivyo hivyo.
Wewe sema tu.
Nikiisemea inaweza ikawa ndio wasiwasi wangu.
Yani ikitokea Yanga hata asipoteze mchezo wowote.
Bado hujanielewa nani Kajenjere. Nikizungumza kwamba ikitokea na kwa hivyo kweli. Mimi najijua mdomo wangu. Nikisema inakuwa hivyo. Nikwambia kitu fulani kuna mtu nilimwambia na ikawa hivyo. Najua mimi nikisema kitu kinakuwa hivyo hivyo.
Sawa, sasa labda twende kwa heshima bwana ya vyombo vya habari.
Najijua.
Ikitokea Yanga asipoteze mchezo wowote, unawaambia nini wanasimba?
Siwezi kusema hilo swali gumu kwangu. Mimi ni tofauti na washabiki wengine. Mimi nikisema kitu kinakuwa. Nikisema tu nimeshakuwa tiki. Yaani ukilazimisha tu niseme, ni kwamba nishaiua klabu. Umeona bana? Kwamba tayari jambo hilo linaenda kutokea.
Lakini Yanga kupoteza?
Hiyo moja, hiyo siko kwenye hesabu. Kila kitu kiko kwenye hesabu yake. Na uelewe Kajenjere, hakuna kitu jipya unalofanya duniani. Kila kitu kipo na kishatengenezwa tayari. Hakuna jipya unalofanya. Hata hiyo bidii ulionao ushaekewa. Kwa hiyo hakuna jipya ambalo wewe unaenda kulifanya katika dunia hii. Yote yashakuwepo. Wewe unaenda kutimiliza tu. Kwa hiyo unapoambia kwamba bingwa msimu ni Simba, tunaenda kutimiliza tu. Yote yashapangwa kwamba mwaka huu Simba lazima awe bingwa. Kama Yanga alivyokuwa bingwa miaka 4 yote mfululizo.
Kwa hiyo ulivyochungulia ni kwamba Yanga ata draw au anapoteza kabisa mechi ni full time dakika 90 Yanga kafa.
Sefazala ange draw, mechi anakufa tena goli moja tu. Yeye kaweka kama answer. Nasema mchungaji alizungumza. Na bahati nzuri maneno yangu yote aliyosema yaliyoanguka ni machache kuliko yaliyo mengi, ndio yale ambayo alitumia. Kwa hiyo Yanga anaenda kupoteza pointi 3 za muhimu. Ndio siku hiyo utashangaa maneno yatakuwa mengi kwenye mitandao, watu watazungumza mengi, waandishi wa habari mtauliza maswali mengi, ndio pale mnakuja kusema mchungaji alizungumza, mchungaji alizungumza, mchungaji alizungumza. Baada ya Yanga kuja kupoteza ubingwa. Ubingwa unapotezwa kwa mambo mengi. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kufurahisha sana kwenye mchezo wa leo dhidi ya Mbeya City.
Kilichonifurahisha zaidi aina ya uchezaji wa mwalimu jinsi alivyo hapa, approach jinsi ya kucheza. Hiyo imenifurahisha sana. Wamecheza kwamba ukipata matokeo usihangaike tena. Maana mbeleni tuna mechi ngumu zaidi. Tuna mechi ngumu zaidi. Kwa hiyo kinachotakiwa ukishapata goli, wachezaji wacheze kwa relax. Hilo sio kaumia kafanya nini. Ndio kitu kilichotokea leo. Baada ya goli hujaona hakuna fatiki tena iliyofanyika. Ni kwamba watu walikuwa wanacheza kwa relax.
Tunasikia Chama anasemwa semwa kwamba baada tu ya kusaini mkataba huyo haonekani tena kiwanjani.
Si kweli, bado mchango wa Chama ni mkubwa tu.
Ametoa assist.
Tena bado katoka kwenye injury, lakini bado umuhimu wa Chama ndani ya Simba unaonekana, na bado anaonekana ndio icon ya Simba. Uwepo wake ndio kila kitu kinabadilika ndani ya Simba. Chama alitoka akaenda Yanga, akatoka akaenda Singida. Simba ilifanya vizuri. Aliporudi tu amerudi na mizizi yote. Simba inang'aa. Kwa hiyo Chama ni kama alivyopita Okwi. Ni wachezaji ambao wameacha alama ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Chama tunaendelea kumheshimu Siku zote kwamba ni mtu ambaye ametoa mchango mkubwa ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Yeah.
Michezo ya Simba iliyosalia ni dhidi ya baada ya hapa sasa safari ni Morogoro baada ya kumalizika michezo ya FA. Safari ni Morogoro dhidi ya Mtibwa, baada ya hapo na Singida Black Star, mechi ya mwisho na KMC. Mechi ngumu ipi hapa?
Hakuna mechi ngumu ilikuwa ya leo. Hii ya leo ndio ilikuwa tafu, ndio mechi ambayo hata mimi mwenyewe nilikaa kwenye kiti hapo na kuzunguka mara mbili mbili. Ni mechi ambayo kwa naona muda wote labda ule inaweza ikarudi. Ni mechi ambayo najua tunaweza tukafungwa. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Lakini nashukuru Mungu tumeweza kupata ushindi wa pointi 3 ambao umetuweka juu tukiwa tunaongoza ligi. Unajua watu wanajisahau mpaka sasa hivi. Yanga anaongoza kwa pointi 2, hakuna. Anayeongoza ligi ni Simba. Simba ndio anaongoza ligi. Ya kesho tunamwachia Mungu. Ya leo anayeongoza ligi ni Simba Sports Club. Ndio anayeongoza ligi ya Tanzania mpaka mida hii tunaenda mitamboni. Yeah.
Sawa, wanasema lazima matarajio pia yaendane na wastani wa namna ambavyo unaweka makisio. Zungumza na wanasimba, ikitokea Yanga hajapoteza mchezo wowote sasa nakawa bingwa tena kwa mara ya 5, wewe kama mchungaji unawaambia nini wanasimba? Maana mwaka wa 5 mfululizo.
Kwanza kama itakuja kutokea hivyo. Kwanza mimi naogopa kwa sababu nikiisemea itakuwa hivyo hivyo.
Wewe sema tu.
Nikiisemea naweza ikawa ndio wasiwasi wangu.
Yani ikitokea Yanga hata asipoteze mchezo wowote.
Bado hujanielewa nani Kajenjere. Nikizungumza kwamba ikitokea na kwa hivyo kweli. Mimi najijua mdomo wangu. Nikisema inakuwa hivyo. Nikwambia kitu fulani kuna mtu nilimwambia na ikawa hivyo. Najua mimi nikisema kitu kinakuwa hivyo hivyo.
Sawa, sasa labda twende kwa heshima bwana ya vyombo vya habari.
Najijua.
Ikitokea Yanga asipoteze mchezo wowote, unawaambia nini wanasimba?
Siwezi kusema hilo swali gumu kwangu. Mimi ni tofauti na washabiki wengine. Mimi nikisema kitu kinakuwa. Nikisema tu nimeshakuwa tiki. Yaani ukilazimisha tu niseme, ni kwamba nishaiua klabu. Umeona bana? Kwamba tayari jambo hilo linaenda kutokea.
Lakini ya Yanga kupoteza?
Hiyo moja, hiyo siku kwenye hesabu. Kila kitu kiko kwenye hesabu yake. Na uelewe Kajenjere, hakuna kitu jipya unalofanya duniani. Kila kitu kipo na kishatengenezwa tayari. Hakuna jipya unalofanya. Hata hiyo bidii ulionao ushaekewa. Kwa hiyo hakuna jipya ambalo wewe unaenda kulifanya katika dunia hii. Yote yashakuwepo. Wewe unaenda kutimiliza tu. Kwa hiyo unapoambia kwamba bingwa msimu ni Simba, tunaenda kutimiliza tu. Yote yashapangwa kwamba mwaka huu Simba lazima awe bingwa. Kama Yanga alivyokuwa bingwa miaka 4 yote mfululizo.
Kwa hiyo ulivyochungulia ni kwamba Yanga ata draw au anapoteza kabisa mechi ni full time dakika 90 Yanga kafa.
Sefazala ange draw, mechi anakufa tena goli moja tu. Yeye kaweka kama Ansad. Nasema mchungaji alizungumza. Na bahati nzuri maneno yangu yote aliyosema yaliyoanguka ni machache kuliko yaliyo mengi, ndio yale ambayo alitimia. Kwa hiyo Yanga anaenda kupoteza pointi 3 za muhimu. Ndio siku hiyo utashangaa maneno yatakuwa mengi kwenye mitandao, watu watazungumza mengi, waandishi wa habari watauliza maswali mengi, ndio pale mnakuja kusema mchungaji alizungumza, mchungaji alizungumza, mchungaji alizungumza. Baada ya Yanga kuja kupoteza ubingwa. Ubingwa unapotezwa kwa mambo mengi. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.